Jina langu naitwa Musa Ruhamba, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama na afya Platinum Medical Care Morogoro. Leo ningependa kukuletea somo muhimu sana. Tujifunze pamoja kuhusiana na uhifadhi na utunzaji wa taka katika maeneo yetu ya huduma. Katika jengo letu la hospitali ya Platinum Medical Care Morogoro, tumejiwekea mazingira ambayo ni rafiki sana na salama katika uhifadhi wa taka. Yako maeneo kadhaa ambayo tumeweka ndoo maalum kwa ajili ya utunzaji wa taka. Eneo la kwanza ni eneo la kusubiria wateja, waiting area, lakini eneo la pili ni eneo la kuna ndoo karibu na dirisha la dawa, lakini eneo la tatu ni eneo la kusubiria kuingia kwa daktari, chumba nambari 4 au korido ya kuelekea vyooni. Lakini eneo lingine ni eneo la kuelekea chumba cha mazoezi tiba. Hayo ni maeneo ya nje ambayo mara nyingi tumekuwa tukitumia kuhifadhia taka. Lakini katika eneo la kwanza, eneo la kusubiria wateja au wagonjwa, kuna ndoo tatu, kuna dustbin tatu kubwa ambazo ni rafiki kwa uhifadhi wa taka kwa muda wa siku nzima. Ndoo ya kwanza ni ndoo yenye rangi nyeusi. Ndoo hiyo kubwa itatumika kuhifadhia taka zisizo hatarishi. Ndoo ya pili hutumika kuhifadhia taka hatarishi na ndoo ya mwisho hutumika kuhifadhia taka hatarishi sana. Ndoo ya kwanza yenye rangi nyeusi tunayotumia kuhifadhia taka zisizo hatarishi, mfano wa taka hizo ni pamoja na mifuko ya plastiki, vipande vya karatasi, mabaki ya vyakula pamoja na chupa za maji. Lakini aina ya pili, ndoo ya njano ambayo huhifadhia taka hatarishi, tunatumia taka mfano wa pamba zenye damu, gloves, gauze. Na ndoo ya mwisho ni ndoo yenye rangi nyekundu ambayo hutumika kuhifadhia taka hatarishi sana. Katika ndoo hii hutumika sana na watoa huduma. Lakini eneo la pili ni maeneo ya mapumziko. Mapumziko kuna ndoo za aina tatu na nyongeza ya boksi lenye kuhifadhia taka ncha. Ndoo zote tatu hutumika kwa utaratibu ule ule, lakini hapa katika vyumba vya mapumziko kuna utofauti kidogo. Ndoo moja itatumika na wateja au wagonjwa ambao tunahifadhia mifuko ya plastiki, tunahifadhia vipande vya karatasi pamoja mabaki ya vyakula pamoja na chupa za maji. Ndoo mbili zilizobaki mara nyingi sana hushauriwa kutumika na watoa huduma, ambapo hapo wao wana utaalamu wa namna ya uhifadhi na utunzaji wa taka katika maeneo au katika ndoo hizo. Lakini hili boksi la taka ncha hutumika kuwekea vitu vyote vyenye ncha kama sindano, chupa zilizopasuka na vitu vyote ambavyo ni vyenye ncha kali. Platinum Medical Care Morogoro tumemjengea kila anayeingia mazingira salama na bora zaidi kwa afya yake na afya ya awapendao. Katika vyumba vya huduma tumejitahidi sana kuboresha mazingira ya kuzingatia udhibiti na uhifadhi au utunzaji wa kudhibiti maambukizi katika kipindi chote unapokuwepo katika jengo letu. Tumeweka vitakasa mikono katika kila chumba cha huduma, yani hand sanitizer, ambayo hutumika kwa watoa huduma pamoja na wateja au wagonjwa pindi wanapotutembelea katika jengo letu. Jisikie huru kabisa kutumia sanitizer hiyo hapo, kwa sababu ni moja ya sehemu ya kujali na kulinda afya yako na wale uwapendao. Lakini mbali na hapo, michezo ni moja ya sehemu ya uimarishaji wa afya. Platinum Medical Care Morogoro kupitia kamati ya afya na usalama tumejitahidi sana kuweka michezo rafiki na salama kwa watoto. Nitapenda kutoa angalizo au ombi kwako wewe mzazi, mlezi au uliyeambatana na mtoto katika jengo letu kwamba Tuhakikishe kwamba tunawasimamia watoto wetu katika michezo yao, ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anaingiapo katika jengo letu, kama anaumwa basi aondoke akiwa salama na sio aondoke akiwa na maambukizi. Hivyo basi, napenda kusisitiza kwa watoa huduma pamoja na ndugu au wazazi walezi walioambatana na watoto kwamba tusimamie au kufuatilia michezo yao. Kuna michezo ya aina mbalimbali, yako magari ya watoto, baiskeli na michezo ambayo inaweza ikamuondosha hofu na wasiwasi au uoga katika kipindi chote cha huduma. Lakini vile vile kuna huduma rafiki na huduma bembelezi au huduma ya kubembeleza mtoto kuweza kutamani kuendelea kupata huduma katika hospitali yetu. Kuna huduma ya kupatiwa pipi. Hizi pipi tunapaswa kuwaangalia sana watoto wetu wasije kuziweka sehemu ambayo sio salama. Pipi tumeweka pipi ambayo ni ya kijiti ambayo mtoto anaweza akatumia aidha kwa kushika mara moja na kuendelea kuitumia akiwa salama kabisa. Kwa hiyo tuangalie katika matumizi au ulaji wa pipi hizi kwamba kwanza kile ni kiburudishi cha kwanza kwa mtoto, lakini pili tuzingatie pia kutunza mazingira, tatu kuilinda afya ya huyu mtoto. Maganda hayo ya pipi yanapokuwa yamezagaa sana, sidhani kama mazingira yanakuwa yanavutia. Nadhani tujitahidi sana katika ndoo hizi tulizoziweka koridoni. Kuna baadhi ya ndoo zipo maeneo ya kuingia chumba cha daktari namba 4, ambapo hapo kuna dustbin, hilo linahifadhiwa taka zisizo hatarishi. Lakini eneo jingine lipo eneo pembezoni mwa dirisha la dawa, hapo utahifadhi taka zisizo hatarishi ambazo nimeziainisha hapo awali. Lakini vile vile kuelekea chumba cha mazoezi tiba kuna ndoo au kuna dustbin ambayo utaitumia kwa ajili ya kutunzia taka hizo zinazozalishwa na sisi pamoja na watoa huduma. Nikusihi sana, uingiapo katika hospitali yetu, hakikisha kwamba usalama wako ni dhamana yetu, na sisi tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunalinda na kusimamia usalama wako pindi unapoingia mpaka unapotoka katika jengo letu. Platinum Medical Care Morogoro, huduma bora na kujali ndiyo kipaumbele chetu. Asante sana.